Chama kikuu cha ushirika MAMCU Limited kimewaweka pembeni watendaji wawili wenye nafasi ya uhasibu kwa kukiuka agizo la serikali la kutaka kuwalipa wakulima wa korosho kwa wakati. Hayo yameelezwa na mwenyekiti wa bodi ya MAMCU ndugu Azam Jurajura katika kikao chake na waandishi wa habari mkoani Mtwara leo Novemba 6.
Tumewaondoa kazini watumishi wawili katika nafasi za uhasibu kwa sababu ya kukiuka agizo la serikali la kulipa wakulima kwa wakati. Tumefuatilia vya kutosha, tukajiridhisha, tukaiona hujuma ambao wanaifanya, kwa sababu kama chama kikuu cha MAMCU tulishachukua hatua, tuliwapa semina za kila aina, tukawapeleka kule Lindi Mwambao wakajifunza, na tukawaambia bwana, kama kuna maeneo tunatakiwa tuongeze watendaji, wao wakasema hii kazi tunaiweza. Lakini tulipokuwa tunaendelea kuwafuatilia kwa umakini wa hali ya juu, tukakuta kuna baadhi ya taarifa wanatudanganya, wanasema kwamba tumepeleka mabati benki, kumbe wameyaficha. Msingi katika maeneo ya ucheleweshaji wa malipo ni Masasi, na mimi mwenyewe ni Masasi, ni nyumbani kwangu, lakini pia hata chama changu mimi pia mwenyewe mwenyekiti hakijalipwa. Ni mnada wa pili haujalipwa, lakini hata huo mnada wa kwanza ulikuwa unaenda kwa kusuasua. Hata makamu wangu mwenyekiti kule Lumesule na yeye hajalipwa, mpaka tunaonekana kama kuna hujuma fulani ambayo hata sisi.